Young Africans wamechoka kuitwa Azam TV kwenye kundi lao, yani burudani kwa wote. Leo wamefosi bana, walau wameondoka na alama moja huko Lubumbashi. Naam, hatimaye zile 90 dakika za mchezo wa CAF Champions League kati ya Tp Mazembe dhidi ya Young Africans zimetamatika kwa sare ya goli 1-1. Ilikuwa mechi ngumu sana, mechi ambayo kila timu ilikuwa inahitaji alama tatu muhimu. Kipindi cha kwanza kilianza vizuri sana kwa Tp Mazembe wakimiliki mpira kwa asilimia kubwa sana. Ni kipindi ambacho Young Africans ilipoza sana sana sana. Dakika 41 ya mchezo, Tp Mazembe wanaweka goli la kwanza wavuni kupitia mchezaji Shah Fofana. Mpaka 45 dakika za kipindi cha kwanza zinatamatika, Tp Mazembe 1 Young Africans 0. Kipindi cha pili kikaanza na mabadiliko kadha kwa klabu ya Young Africans. Maxi Mpia Nzengeli akimpisha Clement Mzize, huku Stefan Aziz Ki akiingia kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya Abbas. Golikipa Djigui Diarra anaenda benchi baada ya kuomba sabu kutokana na maumivu, na Komen Abubakar anaingia kuchukua nafasi ya Djigui Diarra. Kabumbu likaendelea kusakatwa dakika 62 ya mchezo, Prince Mpumelelo Dube anaingia akichukua nafasi ya Kennedy Musonda. Dakika 77 ya mchezo, Chama Clatous anaingia kuchukua nafasi ya Duke Abuya. Mpira ukabadilika kwa Young Africans, wakaanza kulishambulia lango la Tp Mazembe pasi na matokeo yoyote. 90 dakika za kuhesabu zinamalizika, zinaongezwa dakika 4 za kucheza. Dakika ya mwisho kabisa Clement Mzize anapiga shuti linalomshinda golikipa na kuliachia. Prince Mpumelelo Dube anaweka wavuni mpira huo na kuisawazishia Young Africans. Mpira linawekwa kati na papo hapo kipenga cha mwamuzi cha kutamatisha kabumbu kinalia. Ni goli ambalo lilipeleka kilio kwa Tp Mazembe, maana walikuwa wanajua tayari wameshashinda mchezo. Kama umeangalia mechi hii unaweza ukawa unakubaliana na mimi. Wachezaji wa Tp Mazembe karibu wote walibaki wamekaa, wameduaa, hawaelewi ni nini kimetokea. Tuangazie ball position. Young Africans walikuwa na asilimia 56 ya umiliki wa mpira huku Tp Mazembe wakiwa na asilimia 43 tu. Mashuti yaliyopigwa na Young Africans yalikuwa mashuti 18 huku Tp Mazembe wakipiga mashuti 12. Mashuti yaliyolenga lango kwa Young Africans ni mashuti 5 huku Tp Mazembe wakilenga lango mashuti 3. Matokeo hayo kwa kiasi yamerudisha matumaini kwa Young Africans, matumaini ya kusonga hatua inayofuata, kwani bado wana mechi tatu mkononi. Mechi mbili zitapigwa nyumbani kwa Young Africans, Benjamin William Mkapa. Mechi ya kwanza dhidi ya MC Alger, nyingine dhidi ya Tp Mazembe wakirudiana Dar es Salaam uwanja wa Mkapa. Na mechi ya ugenini ni moja dhidi ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan. Huu ndio msimamo wa kundi A, msimamo wa kundi la klabu ya Yanga. Nafasi ya kwanza iko Al Hilal wakiwa wamecheza michezo miwili na alama 6. MC Alger wako nafasi ya pili wakiwa na alama 4 katika michezo miwili waliocheza. Tp Mazembe wako nafasi ya tatu wakiwa na alama 2 katika michezo mitatu waliocheza. Young Africans bado wanaburuza mkia wakiwa na alama 1 tu katika michezo mitatu waliocheza. Vipi, umeitazama mechi ya leo ya Tp Mazembe dhidi ya Young Africans? Ni kipi unaishauri Young Africans? Kipi iongeze ili iweze kufuzu katika hatua hizi za makundi kwenda robo finali ya CAF Champions League? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.